Ni maana moja.
Mm.
Najis manake kitu ambaye ni chafu kama haja kubwa, haja ndogo.
Mm.
Hii inaitwa najis. Najis ya aina mbili, iko najis hisi na najis maanawi.
Mm.
Najis hisi manake najis ya kugusa, kumona, kusikia harufu kama haja kubwa, haja ndogo, inaitwa najis.
Sawa sawa.
Na najis lazima mtu asafishe kwake,
Mm.
yani apate tahara, utahara wake mpaka usafishe.
Usafishe.
Na kusafisha shemrisho najasa katika nguo, katika mwili au hata katika nyumba, katika ardhi, kitu anasafisha ni maji. Tunashangaa hao wakafiri hao wazungu,
Mm. Mm.
shemrisho unaingia choo
Hakina maji.
mpaka choo ingine unatamani ulale ndani, unafikiri chumba yani nzuri,
Mm. Mm.
lakini ajabu mtu anayesaidia anatumia karatasi. Karatasi ile ni ito nani, white paper hii,
Toilet paper wanaita.
toilet paper, sio toilet paper hii ni hawezi kusafisha najasa.
Mm.
Kusafisha najasa, kutahiri sehemu itakaa clear ni maji. Mara tumuulize hawa wazungu, nasema kutumia karatasi kwa choo kutoa ile najasa eti. Kwa nini nguo yao yeo nguo wakati inachafuka, kwa nini hausafishi
Na toilet paper na karatasi.
na karatasi ile? Kwa nini wanapeleka sehemu ya kuosha? Asili ya kuondoa uchafu na najisi ni maji. Sasa najis maanake kitu chafu, haja kubwa, haja ndogo, ni Uislamu lazima akae naye mbali hii kitu, akae Uislamu, akae usafi. Iko hadithi inasema Mtume صلى الله عليه وسلم, Uislamu umejengwa na usafi, bunya al-Islam ala nadhafa au ala tahara.
Ndio. Naam.
Hii hadithi sio sahihi. Ulama al-hadithi wanasema hadithi haijathibiti, Ibn Hajar, Imam al-Dhahabi wa ghairihim wanasema hadithi kwa wataalamu wa hadithi haijathibiti kwa Mtume, lakini maana yake sahihi.
Mm.
Uislamu anapenda usafi.
Naam.
Mungu anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutahhirin. Tahiri mtu anatahirika, anasafisha mwili wake. Lakini yuko najisi nyingine, sio najisi ya unahisi, najisi haonekani,
Mm.
mtu kuchafua imani yake, itikadi imechafuka, ana najasa kwa itikadi, kwa moyo.
Ndio.
Hii ulama wanaita najisi ya maanawi, ina maana lakini mtu hawezi kuona wala kugusa.
Ndio.
Na hii Sheikh Mrisho Mungu ametumia katika Qur'ani, anasema innamal mushrikuna najas fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da 'amihim hadha. Najas hii anakusudia itikadi yao, moyo yao, imani yao imechafuka, lakini sio najasa hisia.
Ndio.
Naam. Sheikh Mrisho, hadithi imekuja na ulama wote wamekubali, ulama al-hadithi bimajmu' turuqi fa huwa hadithun hasan.
Mhm.
Yani hadithi ina njia nyingi sana, kila njia ina dosari, lakini kusanya kwake itapata nguvu, hadithi itafika daraja ya hasan.
Ndio.
Ambaye Mtume anasema kila maji ni tahara isipokuwa kama amebadilika rangi yake, ladha yake na harufu yake.
Ndio. Mm. Mm.
Almau tahur idha lam yataghayyar ta'muhu au launuhu au rihuhu. Ni hadithi katika Bulugh al-Maram, hadithi lahu turuq kathira wa majmu' turuqi ni hadithun hasan. Sasa najasa tunaangalia hiyo nguo ambayo imeosha mara mwanzo, najisa ilikuwa ipo,
Mm. Mm.
hii kitu tatu ishapotea, rangi ya najasa ishapotea, harufu yake ishapotea, umeelewa?
Ndio. Mm. Naelewa.
Rangi, harufu, bora tatu nini na ladha kama mtu sasa ladha anakusudia najisa nyingine unahisi kwa mdomo, yani kabla kugusa harufu yake unahisi kama.
Harufu yake. Mhm. Ladha. Mm. Mm. Test. Mm. Mm.
Almuhimu hii kitu tatu shemrisho kama ishapotea.
Hamna haja ni kuweka maji tena.
Sawa sawa. Asante.